Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kwamba kimewekwa na ndugu zetu wa Baraza la Kiislamu la Tisona Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awahifadhie, Mwenyezi Mungu awape kila mazuri na awaepushe kila mabaya, awafutie dhambi zao na dhambi za wazee wao, awakubalie mema yao na mema ya wazee wao, awatengezee ulimwengu wao ambao ni muawana wa akhira yao, na awape akhira yao ambao kwamba ndio makusudiwa yao. Na kila mwenye kufanya amali ya kheri Mwenyezi Mungu anaye ambarikie katika yale ayafanyayo. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufahamu na kufuata, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye kufanya mambo ya kheri na sadaka Mwenyezi Mungu awatakabalie na awazidishie, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Amin, amin, amin. Mada yetu tunaoendelea nayo ni mambo gani husababisha umma, familia, watu, shirika, kampuni kuzorota, kuangamia, kupotea, kuanguka, kuvunjika, kuharibika. Tulielezea tukasema jambo la kwanza ni kuenea ufisadi na uchafu. Jambo la pili tukazungumzia ni kukosa kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukawa kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu au ukawa kwenye nchi ya Kiislamu, ikiwa hutoshukuru ile neema ya kuwa alhamdulillah tuna kiongozi Muislamu, tuna uhuru wa kutekeleza sharia za Kiislamu, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasababisha, ni moja katika sababu ya kupotea familia, ya kuvundika familia, ya kuanguka familia, ya kuanguka nchi, ya kuanguka mji, ya kuharibika kijiji, ya kusambaratika kampuni. Neema ya Uislamu kuishukuru kwa kuifanyia kazi. Alhamdulillah, leo wewe uko nchi si ya Kiislamu, lakini unao uhuru wa kuweza kufuata dini ya Kiislamu kwa namna mujibu wa Kiislamu itakiwavyo. Hukatazwi kujistiri itakiwavyo, alhamdulillah. Hukatazwi kusimamisha swala, hukatazwi kuadhini, hukatazwi kufanya amali za kheri, hukatazwi kujiproud kwa wewe ni Muislamu. Neema hii yatakiwa kushukuriwa. Na subhanallah, wewe usiwe na haja kumwambia Mwenyezi Mungu nizidishie, wewe kuwa na haja kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah na kumuonesha kwamba kweli wewe waishukuru. Washukuru neema ya afia, waitumia afia kwa namna itakiwavyo, Mwenyezi Mungu atakuzidishia ile afia. Neema ya mali, wayatumia mali kwa namna itakiwavyo, Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, nyinyi shukuruni tu, kuwazidisha mimi nishatukulia guarantee kwamba nitawazidishia chochote. Neema yoyote ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuzidishia, na usipomshukuru Mwenyezi Mungu kuondolea ile neema. Leo homa zimeingia kila mahala, mafua yameingia kila mahala, vitwa kuuma vimeingia kila mahala, watu kukohoa kila mahala. Je, tulikishukuru kabla tulikuwa hatuna homa? Tulishukuru kabla hatuna mafua? Tulikishukuru kabla hatujashikwa na koo? Albutula championship ni yule ambaye kwamba yeye waishukuru neema kabla haijaondoka. Championship sio yule anayeshukuru neema mpya.
Ni ile neema alokuwa nayo, waona bila miwani, waona kwa kutumia miwani, wasikia bila kutumia vidude vya mashikio, wala bila kutumia pipe. Mshukuru Mwenyezi Mungu, sio ngojee mpaka ufanywe matibabu. Sasa ulikuwa umetiwa mapaipu, sasa daktari akasema yuko sawa, sema alhamdulillah, natoka mbali. Kabla huyatoka mbali, hapo ulipo ushashukuru wewe watembea na maguu yako, ushashukuru wewe wala na mkono wako, ushashukuru wewe wala kwa ulimi wako, ushashukuru wewe wazungumza kwa mdomo wako, ushashukuru kwa wewe walala kwa kutaka kwako, hulazwi na madawa, walala bila kutumia dawa. Ushashukuru kwamba wewe alhamdulillah wajilisha na pesa zako, singojee kuwa sasa huna uwezo wasaidiwa. Ne a championship albutula, hodari ni ule anayeshukuru ile neema kabla haijaondoka, kabla haijapata matatizo, kisha ikarudi tena, ndo akaja akashukuru. Jambo la tatu, dhuhuru naqsi wa tatfif fil mizan wa naqdhi al-ahdi wal mawathiq. Jambo la tatu ni kupatikana kufeki katika upimaji, kufeki katika bidhaa, kufeki katika agreement, kufeki katika vipimo, kufeki katika kilo, kufeki katika hectares, eka, kitu chochote ukawa wewe utasababisha ufanye anaqs, ukupunguza sivyo vile ilivyo, au sikupunguza wewe ukasema hii ni first quality, kumbe ni second quality, ni second quality, kumbe ni third quality. Ukasema ni original, kumbe si original. Ukasema ni bei yake haswa ni kadhaa, kumbe sio bei yake. Hii yaitwa kufeki, yani tazwir, kudanganya katika bidhaa, kudanganya katika vipimo, kudanganya katika kilo, kudanganya katika lita, kudanganya katika futi, kudanganya katika quality, kudanganya katika quantity. Hizi zote ikidhihiri ni moja katika sababu ya kuangamia familia, kuangamia kampuni, kuangamia kijiji, kuangamia mji, kuangamia nchi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wao wakinunua atakawapewe original, wao wakipimiwa atakawapimiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakiwapimia watu huwapunguzia. Ala yadhunnu, Mwenyezi Mungu asema hawana hakika wao kwamba wao watafufuliwa liyaumin adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu wote watakao kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu watakuja kufufuliwa na watakuja kuelezwa na watakuja kuoneshwa. Kwa hiyo atatfifu fil mizan, kilma imekuja wailu lilmutaffifina, lakini yaingia chini ya hichi kilma kila sampuli za udanganyaji, kila sampuli za uhadazi. Uhadazi yani kudanganya kwa aina yoyote katika muamala, hii yahesabiwa ni atatfif. Yani unaposema hii bidhaa ni ya German au ni ya Amerika au ni ya England, kumbe si ya kutoka sehemu ile, utakuwa wewe tumekwambia umedanganya katika bidhaa fulani, kusema ni ya kutoka sehemu fulani na kumbe haitoki sehemu fulani. Kadhalika ukakisifu kitu kwa sifa hii yakaa sana na chaji, kumbe haikai na chaji. Hii picha yake iko clear, kumbe picha yake haiko clear. Hii kadhaa, hii kadhaa, ukawa utasifu hichi na kile, hichi na kile kwa sifa ambazo kwamba kumbe hakipatikani katika zile sifa uzitajazo, hazimo. Na wewe umekisifu, si kwa hujui, wewe una hakika kuwa wajua hazina sifa zile, lakini ukamsifia mtu ili kumughuri, haifai. Tukitaka kuzitaja sampuli za kughushi ni nyingi sana, lakini wewe tukua chochote utakachokukipa maelezo yoyote Sio ile maelezo unachoyapa. Umeambiwa upime ardhi, umpime mtu eka 3 ukampunguzia, au utukue wewe eka 3 ukajiongezea. Zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itakapodhihiri haya, ujue sasa kama ni familia wanafanya tabia hini. Umepewa kitu tengeze cha sukari, hukutia tia sukari kilo 1, wewe ukatia kasrobo. Tia maziwa lita 2, wewe ukatia maziwa lita 1 na maji nusu lita. Zote hizi ni katika sampuli za ghushi. Asali umesema ni safi, kumbe si safi. Mimi mezanyiwa nikaambiwa ni safi. Hakikisha, hakikisha maana ya safi. Afadhali mwambie mtu mimi nilivyouziwa niliambiwa ni safi, lakini sio mwambie mtu hii ni safi 100%, kwamba wewe umeambiwa ni safi 100%. Umejuaje kwamba ni 100%? Kwa hiyo moja yaingia katika anwa alghish. Sema lakini si watu wote wafanyao. Ujue yule anayefanya haya, uliposema utamshonea fundi wa cherehani, umesema nitakushonea design fulani, nitakushonea vizuri, ukashona kumaliza haraka haraka, ukapiga juu kwa juu, makosa pia haya. Kwa hiyo moja katika sababu ambazo kwamba zasababisha umma kuangamia, umma kupotea, umma kudorora ni atatfif fil mizan, kufeki katika bidhaa. Nyingine atanafusu fi dunia, kuikimbia dunia, kuikimbilia, kuipigania dunia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea katika hadithi kutuonesha, ukiona watu waanza kupigania dunia, jua watamalizana wao kwa wao. Anasema fa wallahi lal faqra akhsha alaykum, mimi siwaogopei umaskini, kwa sababu maskini sio tatizo. Siogopi umaskini utakuja kuwafanya nyinyi mupigane. Siogopi umaskini utakuja kuwafanya nyinyi muane. Siogopi maskini utakuja kuwafanya nyinyi mukatane. Siogopi umaskini utakuja kuwafanya nyinyi mutukanane. Siogopi umaskini utakuja kuwafanya nyinyi mubaguane. La, walakin akhsha alaykum an tubsata, lakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum. Ninachokiogopa ni mufunguliwe dunia, senti ziwezaja kwa njia moja au nyingineyo, nza corona, nza omicron, nza sijui nini, nza kusaidia sijui ukimwi, sijui nza kusaidia sijui polio, za kusaidia malaria, sijui za kusaidia kitu hichi na hichi na hichi na hichi, za kusaidia kujenga misikiti, za kusaidia kufukua visima, za kusaidia antubsata alaikum kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyofunguliwa waliokuwa nyuma yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, mukashindana, kila mmoja atakawe yeye dunia ameipata zaidi kushinda mwingine. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, iwaangamize ile dunia kama ilivyoangamiza waliotangulia kabla yenu nyinyi. Waliotangulia kabla yetu sisi, hakuna iliyowasababisha ugomvi, hakuna iliyosababisha kupigana, hakuna iliyosababisha kuuana, hakuna iliyosababisha kutukiana, hakuna iliyosababisha kukatana, hakuna iliyosababisha kudharauliana, hakuna iliyosababisha kutengana, hakuna iliyosababisha kubaguana, ila ni kuipigania dunia. Sababu ya msingi, na ndio Mtume swalla sallam akatwambia hubu dunya rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndio kichwa cha kila makosa. Kila unayemwona anayekosa, anayefanya madhambi, anayefanya mabaya, jua sababu kubwa ya msingi ni kuipenda dunia. Uko tayari kuua, uko tayari kutoa roho, uko tayari kupoteza, uko tayari kutukana, uko tayari kusingizia, uko tayari kuwapa mayamini, uko tayari kudhulumu, uko tayari kunyang'anya, uko tayari kufanya jambo lolote asikose dunia. Sasa Mtume swalla sallam atuambia fatuhlikakum, itawaangamiza. Hakuna alioipigania dunia na akaipata. Niambieni, nani alioipata dunia?
Hamana, Firauni, Karuni, wote hawa walikuwa wameimiliki dunia kwa namna wao waliona hawataondoka, wameondoka wakaiata hapa hapa dunia. Ndipo siku moja tukatoa kisa, ni bora kukitoa tena kama ukumbusho kwa waliokisikia na ambao hawajakisikia watapata kukisikia. Siku moja kuna kijana mmoja alitaka kuoa mwanamke, pata msichana mzuri, akataka kumuoa. Akaenda akamwambia babake, baba, mimi nataka kumuoa, nimepata msichana mzuri nataka kumuoa. Baba akamwambia, ningependa nimuone huyo msichana utakaye kumuoa ni msichana gani? Wa fi'lan mtoto akaona baba yake anataka kumjua, mimi nitamletea. Akamletea yule msichana. Baba akimwangalia yule msichana, akimuhuji, akamwambia, mwanangu, samahani sana, yani mtoto wangu pole sana, huyu msichana hakustahiki ila awe ni mke wa babako. Huyu amesoma, huyu ni hodari, huyu ni hivi. Akampa sifa nyingi sana, akamwambia huyu astahiki awe ni mke wa babako, wewe bado kuwa msichana kama huyu kwako haitopendeza. Yule kijana akamwambia, baba, sikuachi, huyu ni wangu, nitamuoa mimi, wewe na wewe tafuta wako. Kijana, baba naye akamwambia kijana, na mimi sikuachi. Sasa ugomvi sasa mwanzo umeanza, baba na mtoto wote wampigania mke. Twende kwa kadhi. Wakatukuana mpaka kwa kadhi, zamani huko kabla miaka 500, si makadhi wetu. Walipokwenda kwa kadhi, kadhi akamwambia itabidi tumuone huyo mwanamke, tumuulize amtaka nani. Kadhi akaetewa yule mwanamke. Alipomuona kadhi akamwambia, bwana mzee na kijana, samahani, huyu hakuwekelea ila kuwa mke wa kadhi. Huyu namna alivyo atamsaidia sana kadhi katika kutoa hukumu, katika kufafanua, ana akili, mwanamke shatira, clever, amesoma sana, kwa hiyo huyu astahiki awe mke wa kadhi. Baba, sisi tumekuya kwako. Baba amwambia, tumekuya kwako tukaona utatuhukumia, kumbe wewe utupokonya zaidi, hatutokubaliana. Sasa la kufanya, twende tukakushtakia kwa chief kadhi. Wakaenda kwa chief kadhi. Chief kadhi akawasikiliza. Kadhi akaambia, huyu kadhi wako, kadhi dhalimu sana, wewe umetoa mashtaka, badala uwasaidie watu wa hukumu, wewe utakuwapokonya haswa huyo mwanamke. Mwete huyo chief, huyo kadhi. Akaitwa kadhi, akaelezewa ile kadhia, akamwambia, bwana, mimi na Maulana qadhi alqudha, Maulana chief kadhi, mimi nataka umuone huyo mwanamke kisha utahukumu, je, astahiki kuwa mke wake kadhi, hastahiki? Akalazimisha chief kadhi aletwe yule mwanamke. Alipomuona chief kadhi akasema, huyu mwanamke hastahiki ila awe mke wa chief kadhi, huyu hata kadhi hamfai. Huyu mwanamke huyu amegraduate, mwanamke huyu mashallah scholar, mashallah mwanamke huyu yani akampa masifa tele, huyu astahiki kuwa chief kadhi. Jamaa akamwambia hatutokubali, tutakwenda kushtakia kwa CJ. Akaenda kwa CJ, hali ni hiyo hiyo. CJ akimuona mwanamke asema, huyu atakawe. Wakaenda kwa deputy president. Deputy president akimuona akasema huyu afaa kuwa mke wake naibu rais. Hatutokubali, takwenda kwa rais. Akipelekwa kwa rais, rais alipomuona sema, huyu hawezi, haiwezekani la awe mke wa president. Ikawa sasa ni fujo pale, haitowezekana, kila mmoja mimi wangu, mimi wangu. Ule mwanamke akamwambia, sikizani, mimi nitawapa suluhisho, nyote mwanitaka, watu wote, kila mmoja, shekhe, ustadhi, msukuma mkokoteni, kila mmoja mtaka ho mwanamke. Ehe. Na kila mmoja sema mimi ndo tumekubaliana naye, mimi ndo tumekubaliana naye. Mwanamke akamwambia, sikizeni niwaambie, mimi muona ni firimbi nitaitia mdomoni, nikipuliza mimi nitatukua kiti niketi hapa katikati, nikipuliza mimi nitapiga hii firimbi, nyi zungukani, zungukeni mpaka nitakapopiga.
Yule atakaye kusimama mbele yangu ndo atakuwa yeye ndiye, lakini muzunguke, yani kama kunitufu mimi, kunizunguka hichi kiti, mimi nimeketi mbio mpaka nikipiga firimbi, yule atakayekuwa mbele yangu ndio mimi nitakuwa wake. Kila mmoja tayari, tayari, tayari. Haya, mko tayari? Watu zaidi ya mamilioni wamemzunguka. Akapiga firimbi, watu wakaanza kuzunguka, zunguka, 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 mbio, zunguka. Kahuanguka mmoja baada mmoja, huanguka mmoja baada mmoja, hufa mmoja baada mmoja, hufa, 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 mpaka wakamalizika wote. Mwanamke bado utizie firimbi mdomoni, akaitoa ile firimbi, hakuna tena kuzunguka. Akatokea mtu akamuona, hali leo una firimbi na watu wote wamekufa, kuna nini? Akawaelezea kile kisa. Kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi ni dunia. Hawa wote walikinipigania mimi na hakuna hata mmoja amenipata, na mimi bado niko pale pale. Wote wamenipigania, wao wameondoka, mimi niko pale pale. Sasa kila mmoja na hesabu yake. Alokuwa nitaka kwa njia njema atakwenda kuhesabiwa kwa mazuri, alonitaka kwa njia mbaya atakwenda kuhesabiwa na Mola wake. Wote wamepigania, zunguka, zunguka, zunguka. Subhanallah. Ni wangapi leo wako tayari kusema urongo, wako tayari kudanganya, wako tayari kupokonya, wako tayari kunyanyasa, wako tayari kunyakua, wako tayari ili waipate dunia. Mwisho atakwenda nayo la meua watu, lakini khalas taondoka yeye tu, ende na hisabu amngojea kwa Mwenyezi Mungu. Atanafusu fi dunia, kupigania dunia, kushindana kuitaka dunia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja mambo mema alituambiaje? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kushindana katika mambo ya kheri. Huyu ametoa 100,000, wewe toa 200,000. Huyu amejenga msikiti, wewe jenga msikiti na madrasa. Huyu amesomesha mtoto mmoja, wewe somesha watoto wawili. Wako wapi hao leo watakao kushindana katika mambo ya kheri? Watuambie tu, waoneshe sehemu za kushindania. Wangapi leo wahitaji misaada? Hakuna wenye kuwasaidia. Kila mmoja ukimwelezea ukamwambia tena ukulekeza wewe, nenda kwa fulani, baada ya kuambia hilo ni hatia mimi nitalifanya. La, atanafusu fi dunia, kushindaniana katika dunia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ittaqu dhulma, ogopeni kudhulumu. Fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, kudhulumu husababisha uweko kwenye giza siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, na muogope pupa, kupigania kisokuwa chenu. Wattaqu shuha, na muogope kupigania kisokuwa chenu. Au kupigania shuha ni kupigania kile ambacho kwamba hutoweza kukitumia. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, kuna sahaba alipelekwa sehemu, lengo na madhumuni yeye ndo awe kama gavana wa ile sehemu. Sayyidina Umar baada yake akaulizia, akaambiwa, akaulizia vipi gavana wenu? Alikuja watu wa sehemu ile kumtembelea, akaambia vipi gavana wenu? Akaambia bwana, gavana wetu bwana miskini. Yani katika mji wetu ule gavana ndio maskini zaidi, maskini sana. Sayyidina Umar akainua mikono, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hakupitisha patupu dhana yangu. Mimi dhana yangu kwa Mola wangu ilikuwa ni kwamba huyu awe ni msaada kwa watu, asiwe ni sio yeye ende walokuwa matajiri amewafanya maskini. Manake kuna watu wakipata alokuwa tajiri huzidi kuwa maskini na alokuwa maskini humalizika kabisa. Sasa akasema alhamdulillah alladhi lam yukhayyib dhanni, namshukuru Mwenyezi Mungu hakuipitisha patupu dhana yangu. Mimi nilikuwa nikitarajia huyu atakuwa ni msaada, amekuwa ni msaada. Sayyidina Umar akakusanya pesa nyingi akampa ule bwana, akamwambia ukenda mpekee hizi.
Yule bwana akatoka, alipofika kule akamkwenda nyumba ya gavana, akampa, akamwambia hizi zatoka kwa Sayyidina Umar, waambiwa ni zako. Ule bwana akaingia, mke wake alikuwa yuko, akaingia ndani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wake amuuliza, amata amirul mu'minin, amekufa Sayyidina Umar? Akamwambia, afadhali angekufa msiba ungekuwa mdogo kuliko huu msiba tulioupata sisi. Ah, msiba gani? Akamwambia, akamuonesha, angalia. Angalia si senti hizi. Akamwambia khalas, ingekuwa mbora hizi zingekuwa amezipata Mtume sallallahu alaihi wasallam na khalifa wake Sayyidina Abubakar. Kwa nini leo Mwenyezi Mungu anifungulie mimi mlango wa fitna kama hini? Amenitilia dunia ndani ya nyumba yangu. Mimi sioni ila kwamba Mwenyezi Mungu amenitangulizia mema yangu hapa duniani, kwamba mimi akhira sina chochote. Angalia waja wema, aogopa kwamba kile anachokipata, kinyume yetu sisi twalalamika kuwa hatupati katika dunia. Wao waogopa wakipata dunia ni kwa ile kheri, kwamba kheri yangu ile niifanyayo isiokuwa Mwenyezi Mungu amenitangulizia thawabu zake ni kulipwa hapa, ni kuipata dunia hapa duniani. Subhanallah. Wattaqu shuha, ogopa kuwa na pupa ya kukitaka kitu ambacho kwamba hukihitaji. Fa inna shuha, hakika kupupa, ahlaka man kana qablakum, iliyoangamiza wale waliokuwa kabla yetu sisi. Kivipi? Hamalahum, iliwapekea wao, yani iliwasababishia, ala ansafaku dimaahum, ikawa mpaka watawanye damu zao, wauane wao kwa wao, wamwage damu, kumwagike damu, kila mmoja ataka cheo, kila mmoja ataka uongozi aupate yeye. Wastahallu maharimahum, kila lililoharamishwa wakalifanya wao ni halali. Kwa sababu gani? Kwa kutaka dunia. Wastahallu maharimahum, mpaka wakahalalisha yale mambo ambayo kwamba ni haramu. Wayajua haya mambo ni haramu, wayajua haya mambo yameharamishwa, lakini wakayahalalisha. Tutapata katika masala ya kuwa na kuipigania dunia, kupigania nchi, kupigania miji, kupigania sehemu, kupigania na ardhi. Watu wako tayari kugombana, kukatana, kukataa kizazi kwa ajili ya dunia. Uko tayari atete na ndugu yake, uko tayari utete na ami yake, uko tayari atete na mtoto wa ndugu yake, uko tayari atete na mkewe, uko tayari atete na baba, uko tayari atete na mama kwa ajili ya dunia. Nakumbuka ndugu wawili, mmoja alimdhulumu mwendani wake, lakini huyu aliodhulumiwa ikawa kama hakudhulumiwa, yuaishi na ndugu yake vizuri, yuamheshimu ndugu yake. Watoto wake wote wana watoto wakubwa. Wale watoto wa huyu aliodhulumiwa wakapata habari, akamwambia baba, lakini we mbona wewe wajifanya mnyonge namna hii? Huyu amekudhulumu, amekutukulia haki yako ya nini wewe, kwani wahitaji nini kwa kiachana na yeye? Akamwambia la, yeye amenidhulumu kitu katika dunia, kwa nini nimdhulumu kitu ambacho ni cha akhira? Yeye amenidhulumu kitu ambacho sikuzaliwa nacho, kwa nini nimdhulumu kwa kitu ambacho nimezaliwa nacho? Undugu mimi na yeye tumezaliwa na ni Mungu ametupangia. Dunia aweza akakupa huyu, aweza akakupa huyu, undugu hakuna kupawa ila ni Allah. Kwa nini mimi nitupe kitu nilopewa na Mungu, nisitupe kitu kilopewa na mja? Yeye amenitukulia kitu tulopewa na mja, ni mirathi tu ametukua, tumeatiwa na babetu. Kwa nini mimi niko tayari kutupa undugu tulopewa na Mola wetu kwa ajili ya mirathi tulioatiwa na baba yetu? Angalia majibu. Mwenyezi Mungu akamfungulia milango ya kheri, akamshinda ule ndugu yake. Ndugu yake akaja siku hiyo amejuta, akamwambia bwana, nisamehe, mimi nilikudhulumu. Akamwambia mimi nilikusamehe kabla hujaniambia, siku ulipotukua tu na hujaniona nimekubadilikia. Wajua kwa nini? Kwa sababu sikutaka kupoteza kitu nilopewa na Mola wangu, nao ni undugu wetu baina yetu mimi na wewe.
Subhanallah, potele mbali, achana naye, asijifanye mjuaji yeye. Subhanallah. Kwa hiyo dunia inapopiganiwa haisazi, haibakishi. Jambo jingine, ataamulu biriba wa intisharu zina, kuamiliana kwa riba. Huku kwetu siku hizi kuna mshwari, okoa jahazi, sijui kuna nini, zote hizi riba, riba. Na Mtume swalla salam alituambia watu watakuya riba kuibadilisha majina, wataita kwa jina ambalo sio lake, wataita ile riba kwa jina ambalo kwamba sio lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma dhahara fi qaumin arriba, hakutodhihiri kwa watu riba wa zina na zina, illa ahallu bi anfusihim iqab Allahi azza wa jalla, ila wamejihalalishia wao wenyewe kwa nafsi zao adhabu ya Mwenyezi Mungu. Washajihalalishia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Watu hawatoharamisha riba, watu hawatojihalalishia riba. Subhanallah, watu hawatajihalalishia, yani wakawa watafanya riba bila ya kujali, kama ifanyikavyo hivi sasa. Na mtu pengine akatoa sababu, ni dharura. Umeona sasa hivi kuna maloni ya kila kitu, na mtu akaambiwa na pengine na mke wake au na mume wake, si utukue na wewe loni, tutalipa kidogo kidogo. Sasa tutafanya vipi? Afadhali tutukue loni, tutapata kuishi nyumbani kwetu kuliko kuishi nyumba za kupangisha kila siku. Sasa Mtume swalla sallam atuambia hawatodhihirisha watu, haitodhihiri kwa watu riba na zina, ila watajihalalishia wao wenyewe kwa nafsi yao adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, riba ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Siku zote wale wanaokula riba hawapati peace of mind, hawezi. Utaona kama mtu alopata upepo mbaya. Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba, na hilo ni kwamba kule kusahilisha wakanena riba na bei ni kitu kimoya bwana, ni hiyo hiyo tu, ni bei hiyo, ni tofauti ya majina tu. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha bei lakini ameiharamisha riba. Faman jaahu mau'idhatun min rabbih, yule atakayekusikia akapata akaelezewa akayayua maidha kutoka kwa Mola wake kwamba riba haitakiwi, riba haifai, fantaha, akakoma asiendelee tena, falahu ma salafa, yale alotangulia khalas, wa amruhu ila Allah, itabakia kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa atatubia khalas, hatotubia yeye na Mungu wake. Wa man ada, ama atakaye kuendelea akarudi kufanya tena, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni wataketi milele. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu hifuta baraka riba. Yani riba Mungu haibariki kabisa. Wayurbi sadaqat, na Mwenyezi Mungu huiviza sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, Mwenyezi Mungu hampendi kila ule ambaye mwenye kukanusha, mwenye kufanya madhambi bila ya kujali, hampendi, hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo riba Mwenyezi Mungu haibariki kabisa, hakuna riba inayobarikiwa. Lazima itasababisha hili, ima kupotea nafsi au kupotea kiwiliwili au kupotea mali au kutokomea au kuleta dhiki au kukosesha furaha. Amhaqullahu riba, Mungu huifuta baraka, yani haipati baraka ile riba. Wayurbi sadaqat, na huviza sadaka, ikaleta peace of mind, sadaka ikaita furaha, sadaka ikaita tiba, sadaka ikaita kinga, sadaka ikakufungulia mambo, sadaka ikaita uhusiano mwema, sadaka ikaondosha nuksi, sadaka ikaondosha ajizi, sadaka ikatengeza mambo mengi sana. Wayurbi sadaqat, Na huiviza sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Mwenyezi Mungu hapendi kila mwenye kukanusha mambo ya Mwenyezi Mungu, athim, mwenye madhambi mingi. Hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Ningependa sana niendelee, lakini nasikia hali yangu si mzuri, tumbo nalisikia vibaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.